Mkristo mbatizwa akiona mjusi ukutani anasema hili pepo. Kwa nyumba yake ameona mjusi, hili pepo hili, anaanza kuliapiza lile pepo. Akamsikia bundi ametua karibu na nyumba yake kwenye mti anaunguruma, akasema wameanza kunitafuta, wameanza kunitafuta. Sasa Padre Amigo kwenye kitabu chake anasema mwenendo huu unastahili tuchapwe viboko, na anaamini kipenga cha mwisho kuna watu watakula viboko. Kipenga cha mwisho, msishangae kipenga cha mwisho mnakuta askofu wenu, paroko wenu anaambiwa lala chini, fimbo 20. Na nyewe ndio mnasubiri mnasema ha, anachapwa. Anachapwa viboko huyu. Lakini wewe unakuwa kwenye foleni na wewe hujui kesi yako itakuwaje. Mwenyezi Mungu ndiye anajua, kwa sababu pamoja na neema zote na baraka zote tunazozipokea kupitia Yesu Kristo na fursa zote za kusali, fursa zote za kukesha na kufunga na kufurahi na kutangaza kwa ulimwengu kwamba tunamjua Yesu Kristo na mama yake, tunajivunia, tunaimba, tunatembea mitaani. Alafu inapokuja kwenye maisha halisi ni wapagani namba moja.